Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale ambapo unatufuatilia kupitia chaneli hii ya Yerusalemu TV. Moja kwa moja ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kutupa tena nafasi nyingine ya pekee kwa tarehe hii ya mwezi wa kwanza ya mwaka 2024 kuwajuza yale ambayo Mungu anataka uyafahamu na kuyatambua kama ndugu katika Kristo na kama mtu unayeishi katika ulimwengu huu wa sasa. Basi tuombe. Baba Mungu, ninakushukuru kwa nafasi ya pekee. Asante kwa kibali hichi ambacho umenipa mimi pamoja na ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, nikiamini kabisa Mungu kwa moyo wako wa dhati unataka kila mmoja atambue yale ambayo neno wako ama Roho wako Mtakatifu ayanena kupitia neno lako na kwa kutumia kinywa hichi, ili kila mmoja atambue wakati na majira na nyakati tunazoishi, ili kila mmoja aweze kujua nini ambacho anafanya uchaguzi hivi leo, ili kuweza kuepukana na yale ambayo Mungu umeyakusudia katika ulimwengu wa sasa. Basi moja kwa moja ninamkaribisha pia Roho Mtakatifu akapate kunena kwa kupitia kinywa hichi, akapate kuniongoza kupitia ujumbe huu, akafungue masikio ya msikilizaji na mtazamaji, akafungue macho yako na moyo wako ukapate kufunguka, ili ukalihifadhi neno hili la majira na nyakati tunazoishi. Wakati tunapoyazungumza hayo, tunapoenda kuachilia ujumbe wa kichwa cha somo husika kwa siku ya leo, ninamuomba Roho Mtakatifu atendaye kazi ndani yako, ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, akushuhudie yote ambayo yananenwa hapa na yatakapojiri katika ulimwengu, akukumbushe ya kwamba ulishajulishwa yote yatakayojiri au yaliyotabiriwa na yaliyotolewa unabii. Basi nirudie tena kujitambulisha. Mimi ni sauti ya mtu aliaye, lakini kwa namna ambavyo dunia kwa sasa inavyoenenda, basi ya kupasa ujue kwamba kile kitabu kilichokuwa kimefungwa ndani na nje, na aliyepata kukifungua ile mihuri yake saba, yale yaliyokuwa yameandikwa ndani yake ni maombolezo na vilio na ole. Hivyo hii ni sauti pia ya mtu aliaye ole. Sasa wakati tunapoelezea kwa habari ya ole, moja kwa moja ninapatikana katika nchi hii ya Tanzania. Na moja kwa moja, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale ambapo unatufuatilia, basi bila kupoteza muda niende moja kwa moja kwa kichwa husika kilichobeba ujumbe wa somo letu. Ni unabii wa neno la msimu. Ni unabii wa neno la msimu wa majira na nyakati tunazoziendea duniani. Hivyo ni unabii wa neno la msimu wa majira na nyakati tunazoziendea duniani. Kama ni Mswahili mzuri kabisa kama sisi wenyeji wa Tanzania, basi hamna mtu ambaye ili neno msimu linaweza likawa ngeni kwake ama likawa ni jipya kwake, kwa namna ambavyo Waswahili ama Mswahili anachokielewa, anajua kwamba hata kuna msimu wa matunda na msimu huo ukipita unakuja msimu wa matunda mengine tena. Ama kwa namna nyingine kuna msimu wa chakula fulani, kuna msimu wa majira fulani ya chakula fulani na mwishowe yanapita. Kwa kadhalika vile vile neno la Mungu ni chakula. Ni chakula kwetu. Ndio maana maandiko yasema aulaye mwili wangu, ama moja kwa moja neno la Mungu ni chakula chetu cha uzima. Wakati napoelezea kwamba neno la Mungu pia ni chakula cha uzima, basi kadhalika vile vile tunapoongelea msimu na majira na nyakati, pia kuna neno la msimu. Kuna chakula cha neno la Mungu cha msimu husika. Kuna neno la Mungu kama chakula cha majira na nyakati tunazoishi. Ili kupata uthibitisho wa kibibilia kwamba hata neno la Mungu pia ni chakula na kadhalika, ili mtu aweze kupata ladha ya kile chakula, basi anapopata ladha, anapopata chakula kinachoendana na msimu husika, anakuwa amepata ladha kile chakula. Hata mtu anayetaka matunda, moja kwa moja unapompa matunda yanayoendana na msimu wa yale matunda, basi anapata ladha yale matunda. Kadhalika mtu anapokuwa anahitaji, tunaongelea kwa mfano ugali, lakini akaenda kwa mama lishe ama mama ntilie ama mgahawani ama hotelini, anatamani ugali, alafu asipate ugali kwa hali ya uhitaji wa moyo wake kwa huo wakati, moja kwa moja anakuwa hajatoshelezwa na uhitaji wa kile anachokihitaji kwa huo wakati. Kwa hiyo neno la Mungu nilolileta mahali hapa ni neno linaloendana na msimu na majira tuliopo, ama ni chakula cha msimu cha neno la Mungu cha majira na nyakati tunazoziendea duniani. Huu ni mwaka 2024 na tuna miaka tunaenda tena 2025. Kwa hiyo hili ni neno la msimu ya muendelezo wa miaka tunayoenda, na kwa mujibu wa kifungu hichi kitakatifu kinenavyo, kinatupa kabisa uthibitisho katika kitabu hichi cha Mhubiri 3 mstari wa 1 inasema, kwa kila jambo kuna majira yake. Kwa kila jambo kuna majira yake. Kwa kila jambo kuna majira yake, na kuna kila neno la majira na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa pia kuna wakati ambao Mungu anataka atimize kusudi lake kupitia neno aliloliweka kwa majira na nyakati. Au Mungu pia anapenda msikilizaji na ndugu mtazamaji upate chakula kilichokusudiwa na Mungu kulishwa kwa huo wakati na majira. Haijalishi hicho chakula katika moyo wako utaridhika nacho ama hautaridhika nacho, lakini tunachojua kitu kimoja tu kwamba kila majira yana wakati wake, na si kwamba unaweza ukajikuta unafurahia kila chakula, kwa maana kuna wengine wakipata chakula moja kwa moja kama akijaendana na kile anachokitamani kwa huo msimu, basi anachukizwa. Kwa hiyo anajikuta anachukizwa, maana alichokuwa anatarajia kwa namna ambavyo fikra zake na mtazamo wake na fikra zake zinazomwelekeza kwa sasa, anategemea maneno laini, maneno matamu, maneno ambayo yeye mwenyewe tayari ameshajiwekea kwamba ni nini ambacho kwa sasa hivi nakitamani au kwa sasa hivi nataka kwenye nafsi yangu. Ndio maana tutaona hata Biblia inasema katika hii Zaburi, ukimsoma Zaburi vizuri, Zaburi 107 mstari wa 18, Zaburi, kitabu hichi cha Zaburi 107 mstari wa 18 inasema, nafsi zao zachukia kila namna ya chakula, wameyakaribia malango ya mauti. Kwa kuna nafsi ambazo tunapotoa neno hili la Mungu kama chakula cha majira ama cha msimu, kuna wengine nafsi zao zitachukizwa. Kwa maana tunaona Zaburi inatuelezea waziwazi nafsi zao zachukia kila namna ya chakula.
Kwa kuna nafsi nyingine itachukia, kwa maana hata uliofika wakati tu Mfalme Nebukadneza alipoota ndoto na ikatokea Yusufu, Danieli ameweza kutafsiri pia kwa habari ya Nebukadneza alipomtafsiria. Muda mwingine alichukizwa, kwa maana aliona ng'ombe 7 wanono na ng'ombe 7 wembamba na masuke 7 yalionona na mengine membamba, na ilikuwa imebeba fumbo zito sana. Kaambia ni miaka 7 ya shibe na miaka 7 ya njaa. Kwa sifikiri kama nafsi yake ilikifurahia sana kile chakula, kwa maana alitegemea atafsiriwe ama atabiriwe ama aelezwe yaliyo mema tu. Lakini tambua, Biblia Takatifu ina msimu na ina neno la majira, ama ina chakula cha msimu cha wakati uliokusudiwa. Iwe nafsi yako imekipenda ama haijakipenda, lakini yakipasa ukile. Ndio maana hata Yesu mwenyewe ilifika wakati akakinywa kikombe cha mateso, na kikombe cha mateso ni neno la msimu ama ni chakula cha majira ambayo babaye alikuwa amekusudia kwamba atakila ama atakinywea. Kwa hiyo dunia itambue hivi kwamba waovu watakinywea, waovu watalishwa. Ndio maana Bwana anasema nimekusudia kuyafinyanga mabaya. Kwa kuna chakula kingine unaweza ukawa moyo wako au kifurahii, lakini inakulazimu ukipokee. Na ni neno ambalo Mungu amenipa, sio la kuwafurahisha sana. Ndio maana hata wengine watachukizwa, watatuma komenti za matusi, wengine watapinga, ili kuleta tu orodha ya ukamilifu wa kwamba tambueni kwamba ni nyakati za mwisho. Na akasema kwa kuwa ni wakati wa mwisho kwamba na Wakristo wengi wa uongo wameshatokea sasa, na wale Makristo wa uongo ndio wale wapingao, na wapinga Kristo ambao ni Wakristo pia watasimama pia kupinga. Kwa hiyo ni moja tu ya kuongoza ya kutimiza maandiko kwamba wapo ambao watakipinga chakula hichi, lakini wakati utaongea kwamba umekipinga, umekikataa, umekiona hakikufai, unataka ya kwako ambao unayataka. Lakini nikueleze tu, ndio maana Zaburi 107 mstari wa 18 unasema nafsi zao zachukia kila namna ya chakula, na kwa kuwa wamechukia wamekaribia malango ya mauti. Kwa hiyo tunaona kabisa kwa kuwa mnachukia chakula cha msimu wa majira na nyakati hizi ambao Mungu amekusudia kuleta mabaya kwa adui zake na wala sio mema, basi wanaochukia badala ya kutengeneza baada ya Mungu kuwajulisha, basi wajue hatua zao ama maisha yao yanakaribia malango ya mauti. Sasa moja kwa moja kwa maelekezo haya, nafikiri ndugu msikilizaji umenielewa. Na ndipo Bwana akanena nasi. Napoelezea leo nasi, mwishoni kabisa utaona kwamba mimi sipo peke yangu, kwa maana ukisoma kitabu kile napoelezea nasi, na maana ni wingi. Akasema nasi mwishowe kabisa, nitamleta mtumishi wa Mungu ambaye Bwana ametuweka kwa majira na nyakati hizi ili tuwalishe neno. Muda mwingi sana nimekuwa sehemu ya mnenaji, lakini kama ni msomaji mzuri wa Biblia utajua kwamba kwenye Biblia kitabu cha Kutoka alikuwepo Musa, alikuwepo Haruni. Kwa aliyekuwa mnenaji zaidi alikuwa Haruni. Lakini sasa ili ujue kwamba nimesema Bwana akanena nasi, kwamba hajanena na mimi peke yangu, bali amenena pamoja na mwenzangu ambaye Bwana ametuweka kwa majira na nyakati hizi ili tuwalishe neno kulingana na wakati wake na sio bora neno. Katika Luka 10 mstari wa 2 utapata uthibitisho unavyoelezea. Basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia wao wenyewe kwenda. Kwa Mungu ametuweka wawili, na ni muda mrefu imempendeza Mungu kwa sasa aweze kumdhihirisha na yule aliyekuwa sehemu ya kuwa anatoa chakula na mimi nakileta mbele yako, ananipa, anampa, wote tunakaa katika tafakari moja na Roho Mtakatifu ili tukuletee mezani kupitia madhabahu hii na chaneli hii ya Yerusalemu TV, tukipatikana kabisa katika mawanda haya ya Tanzania, Dar es Salaam. Sasa ukisoma vizuri utaona sema, na ndipo Bwana akanena nasi akisema hivi kwa mujibu wa kifungu hichi cha neno kinavyoelezea kwamba akasema nasi, na moja kwa moja, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, atakuwepo pembeni hapa ili tuweze, wakati naelezea mwishoni kabisa kuna jambo utakalo lijua ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji. Kwa hiyo ningependa pia nikukaribishe mtumishi wa Bwana moja kwa moja kupitia ujumbe huu ambao Bwana ameutoa kwa wakati na majira, wakati nikiwa naendelea kuelezea, ili ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji ajue kwamba Bwana ametutuma wawili, ametutuma wawili kama Luka inavyosema, akawatuma na wengine 70, lakini katika wale 70 akawatuma wawili wawili ili wamtangulie. Na akasema, mtakapoenenda katika nyumba yoyote, watakapowapokea semeni amani ya Bwana iwe humo. Na hata ikitokea hawakuwapokea, yakung'uteni mavumbi yenu na muondoke mahali hapo, na mwambia kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Hivyo ndivyo ilivyompendeza Bwana kwa siku hii na majira haya, ili uweze kutambua kwamba tupo wawili. Sasa ukisoma vizuri, nikiwa na mwendelezo kwamba kuna wakati mwingine Mungu anampa neno, anapompa neno naye anashare na mimi ili niweze kulifikisha neno hili mbele zako, lakini ujue kwamba Biblia inasema atakapokuwepo nabii kati yenu, nitasema naye kwa ndoto, nitasema naye kwa maono, lakini sivyo kwa mtumishi wangu Musa, kwa maana yeye na umbu langu ataliona. Kwa hiyo ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, na alikuwa anapewa neno analeta kwetu, na anapoleta kwetu na mimi nalifikisha kwako. Na pale Bwana anaposema pia nami kwa namna mbalimbali ambao Mungu sema na manabii, basi tunakaa katika meza moja tunakipika kupitia mwongozo wa Roho Mtakatifu apendavyo yeye yule. Kwa hiyo tunapoelezea haya utaona kwamba imetupasa tutoe unabii kwa siku hizo ambazo Mungu amekusudia tutoe unabii huu.
Na ili hali unatuona tumevalia magunia kwa hali halisi ya mwendelezo wa kitabu hichi, kwa mujibu wa somo hili ambalo tunalitoa mahali hapa, utaona uthibitisho tosha kwamba hata hili vazi tulilovaa pamoja na mtumishi wa Bwana limebeba ujumbe tosha wa hili vazi ama haya mavazi tuliyoyavalia yamebeba hali ya uombolezo na vilio na ole. Sasa bila kupoteza muda, tunaona Biblia inasema, na ndipo Bwana akanena nasi akisema hivi, kwa mujibu wa kifungu hichi cha neno lake kinavyoelezea katika Mathayo 24 mstari wa 45. 24 mstari wa 45 inasema, ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake? Mungu anatafuta katika ulimwengu. Mungu ametafuta katika ulimwengu huu tuliopo kwamba ni nani mtumwa yule ambaye cha kwanza ni mwaminifu, pili ni mwenye akili, na Mungu ambaye ameamua muweke katika nyumba yake na awalishe watu chakula kinachoendana na wakati wake. Kwa chakula kinachoendana na wakati wake ndio hili neno nililosema la msimu, la majira na nyakati. Na tunapoelezea kwamba anataka watu walishwe chakula, si bora tu mtu alishwe chakula. Ndio maana nikakueleza, na wengine hawatakipenda hichi chakula, hawatakifurahia hichi chakula, maana nafsi zao zinachukizwa kwa namna ya kila chakula ambao ni neno la Mungu. Kwa inachukizwa, nafsi zao inachukizwa, lakini wachukizwe wasichukizwe, kile ambacho Mungu ametuambia, lisheni, lisha tumbo lako hilo gombo, na kisha waendee kupitia mtandao huu na kusema nao, basi ndio gombo au ndio chakula alichotaka tukilete kwako ndugu msikilizaji, tukilete kwako ndugu mtazamaji, kwa mujibu wa kitabu hichi cha Zaburi 107:18 inasema, nafsi zao zachukizwa, nafsi zao zachukia kila namna ya chakula. Kwa neno hili la Mungu linaweza pia likawa haliwafurahishi kwa kulingana na chakula tulichopewa tukitoe, kulingana na neno la msimu na majira ya chakula ambacho tunapaswa tukitoe. Wapo baadhi ambao watapendezwa, lakini asilimia ya wengi hawatapendezwa na hichi chakula cha majira na nyakati tunazoishi. Na hapa tunaona pia Mungu alikuwa akimaanisha kuwa ni nani mtumwa yule mwaminifu sasa, mwenye akili atoae neno kama chakula kinachoendana na msimu na wakati na majira. Kwa anatafuta ni nani mwaminifu. Kwa hiyo pale tulipopata nafasi hii, tunamshukuru Mungu kwa kutupa nafasi hii tukiwa wawili kutoa chakula, kutoa neno la msimu na majira, au kutoa neno la kutoa chakula cha msimu na majira tunaoishi, ambacho wengi wao hawatafurahishwa nacho. Kwa mujibu wa Biblia takatifu na kwa mujibu wa neno ambalo tumeambiwa tuwalishe, nenda uwalishe hilo gombo, kwamba kikombe kile ambacho Bwana ametaka wakinywee mataifa, kwamba tukipeleke kwa kupitia ujumbe wa mitandao hii ya kijamii, kwamba tulete ili mwenye kukinywea akinywe na aamue sasa ndani ya moyo wake, anabadili mtazamo wake, anabadili mawazo yake ambayo hayampendezi Mungu, ili arudi katika mawazo ambayo Biblia inatuambia, na ajua mawazo mnayowazia ni mawazo yaliyo mema na wala si mabaya, na kuwapa tumaini siku hizi zinazoelekea mwisho wa dunia. Sasa na hapa tunaona pia Mungu akaweza kunijuza kwamba wapo baadhi, yani wapo ni baadhi na wengine ni wengi wao. Sio kwamba hamna watumishi ambao pia wana neno la msimu, wapo watumishi, lakini kuna baadhi ya wengi wao, baadhi ya wengi wao ambao ni wachungaji, wainjilisti, mitume, manabii, waalimu, wengine wamekosa uaminifu na akili, na kwa kukosa kwao ule uaminifu imeletwa njaa kwao, imeletwa njaa kwao. Sasa hii njaa ambayo imeletwa kwao, tunaona pia Luka inatuambia kwa kuwa amekosa uaminifu kwa mambo madogo. Luka 16, Luka 16 na ule mstari wa 10 tunaona hapa Luka 16 mstari wa 10 inasema, aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye mdhalimu katika lililo dogo huwa mdhalimu katika lililo kubwa pia. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana ya mali, amana mali ya kweli? Kwa tunaona kwamba watumishi wa Mungu baadhi yao wanakosa uaminifu, kwa kupelekea uaminifu ule kukosekana, ikatokea sasa Mungu akawaletea njaa, akawaletea njaa. Na njaa hii sio ya kukosa ugali, sio ya kukosa ubwabwa, sio ya kukosa maji ya kunywa, bali kukosa kuyasikia maneno ya msimu na majira na nyakati tunazoishi. Kwa mujibu wa kifungu hichi cha Amosi 8 mstari wa 11 kinavyotuelezea.
Pia kwenye Luka 16:10 sema aliye mwaminifu katika lile dogo sana wapa wa mwaminifu katika lile kubwa.
Ndiyo.
Mungu ukiwa mwaminifu katika madogo, Mungu azipatia maono makubwa, ndoto ambayo ni kubwa kwa watu wengi, kwa dunia nzima.
Ndiyo. Amen.
Kwa kale kwa kusema kwa mwaminifu kwa mambo madogo anapata madogo hayo. Kwa mwaminifu kwa kazi kwa mambo makubwa anapatia makubwa, yale maono makubwa, kuambia watu, kuambia dunia watu wapasa kutenda.
Ndiyo.
Amen.
Amen. Amina. Kwa tunaona pia mtumishi wa Mungu anaeleza ukiwa mwaminifu katika mambo madogo, basi Mungu atakupa na uaminifu na mambo makubwa, maono makubwa, maneno ya Mungu ya maono makubwa yanayoelekea hali halisi ya dunia inavyoenda hivi sasa, kwa uaminifu tu wa jambo dogo.
Makubwa, maono makubwa.
Lakini pale panapokosekana uaminifu, hata maono kwao yanawapotea, hupotea. Lakini kabla ya kuelezea hata maono kwao potea, tunaona kitabu hichi cha Amosi, Amosi 8 mstari wa 11 inatuambia, angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali kukosa kuyasikia maneno ya Bwana, bali kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Na pia katika hali ya kukosa maneno ya Bwana, pia kukosa maono, kukosa maono, kwa kuwa wamekosa uaminifu kwa mambo yale madogo ambayo Mungu alitenda kwa watumishi hao. Imefikia hatua hata maono ya mambo makubwa Mungu ameyaondoa kwao. Na utaona kwa mujibu wa kitabu hichi cha Mika inavyoelezea kwamba ni kiasi gani ambapo watumishi watakapokuwa wamekosa chakula cha majira cha msimu husika wa hali halisi ya mwendelezo wa miaka hii tunaoendelea, yametokea matukio mengi ambayo tumeyaeleza kwenye mtandao wa kijamii, hata kama wengi hawajafuatilia, lakini wakati utazungumza.
Kwa hiyo wakati huo tunaona pia kitabu hichi cha Mika 3:6, kitabu hichi cha Mika kwa kile ambacho kinawagharimu watumishi hawa waliokosa uaminifu kwa mambo madogo, inawalazimu kujikuta wako katika wakati huu, na huu wakati umewapelekea mpaka kujikuta wako katika giza kuu
Giza la njaa, kosa neno,
na giza la njaa ya kukosa neno la msimu, ya kukosa chakula cha msimu kuwalisha watumishi wao, waumini wao, washirika wao. Kwa mujibu wa kitabu hichi cha Mika, tunaona Mika
3:6
3:6. Amen. Mika 3:6 inaeleza, Mika 3 mstari wa 6 inasema, kwa hiyo itakuwa usiku kwenu msipate kuona maono. Kwa hiyo njaa imewapelekea kwao kuwe usiku, watumishi hao waliokosa uaminifu. Kwa sema, kwa hiyo itakuwa usiku kwenu msipate kuona maono. Kwa leo maono hayaonekani kwa wale ambao majina yao ni makubwa, yani wana majina makubwa, manabii wenye majina makubwa, watumishi wa Mungu wenye majina makubwa, waliotumika katika utumishi kwa miaka mingi, lakini Mungu alipochunguza katika mienendo yao aliona wamekosa uaminifu, kwa akawaletea njaa ya kukosa kuyaona maono na kukosa kulipata neno ama maneno ya Mungu ya msimu na majira na nyakati tunazoishi. Kwa anasema, kwa hiyo itakuwa usiku kwenu msipate kuona maono, tena itakuwa giza kwenu msiweze kubashiri, nalo jua litawachua manabii, nao mchana utakuwa mweusi juu yao. Nao waonaji, tunaona sasa waonaji nao wametayarika, na wenye kubashiri wamefadhaika, naam hao wote wamejifunika midomo yao, kwa maana hapana jawabu la Mungu.
ya Mungu
Kwa hawana jawabu
katika msimu unaoandaa
katika msimu
nyakati hizi mwisho
wa nyakati hizi, neno la msimu wa nyakati hizi za mwisho.
mwisho.
Kwa wamefunga midomo yao. Hata wengine wanaweza wakajaribu tu kuchukua chukua vitu kwenye mtandao huu wa chaneli ya Yerusalemu TV kwa kwenda tu na hali ya kuona tunachokielezea, lakini wakati utazungumza walio wa kweli, waliokusudiwa kutoa neno la msimu na majira na nyakati, walio na hicho chakula husika, watatutambua kwa majira na wakati ambao Mungu ameuweka. Kwa hiyo tunapoelezea haya, ndugu msikilizaji na ndugu msikilizaji, kwa imekuwa giza kwao, giza limewachwea manabii hawa wa dunia. Tuongelei tu kwa Tanzania, tunaongelea kwa dunia yote kwa ujumla, kwamba jua limewachwea hao manabii, hata wasijue, wasiwe na chakula kinachoendana na msimu wa majira na nyakati. Kwa dunia na wao kwa ujumla wamegubikwa na giza. Kukosa chakula cha msimu na majira ni giza. Watu hawaelewi yanayotokea duniani, yanayojiri duniani, kwamba yametimilika na yameandikwa katika Biblia kwa majira na nyakati yaweze kutenda kazi. Kwa tunaona pia kwa mujibu wa vifungu hivi pia anasema, natazama sasa katika neno la msimu tulilopewa sisi kama watumishi wa Mungu wawili tuliowekwa kwa majira na nyakati hizi. Neno la msimu na majira na nyakati hizi kwa mujibu wa kichwa cha somo husika kinaelezea hivi: dunia pia itafunikwa na hili giza, kwa sababu wale watumishi wa Mungu wangekuwa waaminifu, ina maana moja kwa moja wangekuwa taa ya kuwamulikia wale walio gizani katika pembe zote za dunia, ili kila moja hata linapotokea baa la njaa kama tunaloliona duniani, hali ya mfumuko wa bei ya vitu linaloibuka duniani, hali ya magonjwa kama uviko ambao ni tauni ndani ya Biblia yanayoibuka duniani, ina maana kila mmoja angekuwa anadondoza, anaachilia neno Lakini kwa kukosa uaminifu wengi wamejikuta wamegubikwa na hilo giza kuu. Na ili upate kujua kwamba neno la msimu la majira na nyakati tunazoziendea duniani limebeba kichwa cha mujibu wa Isaya, imebeba kabisa ni andiko kuu kabisa la msimu huu wa majira ya mwendelezo tunaoelekea katika kitabu hichi cha Isaya. Isaya 60 mstari wa 2 inatuelezea wazi wazi kwamba maana tazama giza litafunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu. Kwa hili ni neno ambalo nafsi za wengine zitachukizwa. Walitegemea waletewe mema, walitegemea litoke neno la kwamba tutavuna mema, ni mwaka wa furaha, ni mwaka wa baraka, ni mwaka wa amani, lakini sivyo.
Mwaka baraka
Na hatuko kwa ajili ya kukufurahisha, tukueleze tu kwa sababu moja kwa moja mwingine anaona ngoja tu niwaelezee watu kwa lengo la kutoa sijui sadaka zao, kuwafariji, kuwapaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Sisi tunanyoosha kama vile ambavyo Roho yeye yule ametufunulia kwamba maana tazama giza litafunika dunia. Kwa giza hili linalofunika dunia ni moja ya magonjwa, ni moja ya matetemeko, ni moja ya volkeno, tufani, vimbunga. Na giza hili linalofunika pia kabila za watu ni kwamba hata watumishi wa Mungu nao ni kabila za watu mbalimbali, nao wako katika giza la ukosefu wa chakula cha msimu ambao ni neno la Mungu. Kwao wamefunikwa na wao katika giza kama kabila za watu duniani zinavyofunikwa. Kwa hiyo kwa sababu hizo tu tunaona kabisa kwamba wengi watachukizwa na nafsi zao zitachukizwa na namna hichi chakula ambacho tumekileta kwa msimu na majira na nyakati tunazoziendea ulimwenguni. Na ndugu mtazamaji, tukiwa tunaelekea tamati ya somo hili, tuangalie mausia ya wale ndugu katika Kristo wanaopata ujumbe huu, wanaopata chakula hichi cha msimu cha majira na nyakati, wajue kwamba msimu huu wanajua kinachotarajiwa kutokea ni nini. Wajue kwa msimu wa majira haya chakula hichi ambao ni neno la Mungu, nini wanatarajia kitokee, na wao ni nini kipasao kutenda, nini yawapasao kutenda kwa mujibu wa kifungu hichi cha Wathesalonike.
sasa kutenda.
Ukimsoma Wathesalonike wa kwanza 5, Wathesalonike wa kwanza 5 mstari ule wa kwanza hadi wa 8 tutasoma. Wathesalonike
Kwanza sura 5 sura ya kwanza
inasema hivi: lakini ndugu, hapa sema lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie. Hamna haja kwamba muandikiwe, maana tayari haya tunaonena yameshakuwa wazi wazi. Na tunaendelea kuangalia kwamba maana ninyi wenyewe mnajua yakini, ninyi ndugu katika Kristo, wale ambao ni wacha Mungu, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Maana siku msiyojua wala saa msiyodhani iwaja mwana wa Adamu. Na ndipo wengine watagubikwa na giza, hawajui.
Tokea
Wamegubikwa na giza, hawajui kitakachotokea. Na tunaona anavyokuja katika hali ya kama mwivi, watu hawana habari, wako bize.
Kama Anan kule Manyara, kuporomoka milima, watu kwa masaa za usiku, hali imetokea usiku, shanga watu usiku wana hali inatokea hiyo ya kuporomoka mlima, washangaa watu hali ambao nyumba zimebomoka, wengine wamefunikwa na matope.
Manyara. Sauti.
Kwa hiyo ni majira, yani Mungu anakuja kama kati mwivi, utarajie anakuja namna gani, namna kimbunga au matetemeko.
Kama mwivi.
Kwa hiyo ni kama mwivi. Kwa hiyo kama Mungu wa Kristo inabidi mnajua kama majira unajua, na uje pasa kutenda ukesha na kuomba ili mbaya apate. Karibu.
Mungu anakuja kwa namna mbalimbali, yani ana sura nyingi.
Mbalimbali.
Alimtokea wakati ule mtumishi wa Mungu Musa kama kichaka kinachowaka. Leo anawezaje kushindwa kutokeza mahali kama volcano, akatokeza mahali kama kimbunga, mioto kuwaka?
Kama mioto.
Anatokeza kwa namna yoyote ile, maana yeye ni vyote katika vyote. Kwa anasema ni nani awezaye kusimama mbele ya hasira yake? Kwa maana sura yake iko kwa namna mbalimbali.
Mbalimbali.
Ni kama mtu akilala ana sura yake, akikasirishwa ana sura yake.
Sura. Sura.
Kwa hiyo hazoeleki, anakuja kwa namna ya sura mbalimbali. Anaweza akaja kama tufani, anaweza akaja kama kimbunga, anaweza akaja, ndio anasema nani awezaye kusimama mbele zake? Kwamba ikitokea kama Japani ilivyotokea tu tsunami hiyo, kama matetemeko, nani anaweza kusimama pale?
Tetemeko.
Anakimbia. Inatokea volcano, nani awezaye kusimama mbele ya hasira yake?
Kano.
Kila mmoja anakimbia. Ikitokea ardhi, kama nilivyoonyeshwa maono, ardhi inapasuka, watu wanamezwa.
Na mezo nalo.
Yote hayo ni nani awezaye kusimama mbele yake? Kwa hiyo we ndugu katika Kristo, tambueni ya kwamba yamkini waja, tambueni mjue ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Tunaendelea kuangalia hapa, wakati wasemapo duniani kwamba kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla, kama vile utungu mjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Kwa tunaona kama utungu mjiavyo mwenye mimba, hata mwenye mimba hajui saa ngapi uchungu utamjia. Na hata leo hapo Japani hawakujua saa ngapi utungu wa tsunami hiyo, matetemeko hayo.
Njia. Mwaka mpya tumeingia, tunasherehekea, kumbe anakuja kama mwivi.
Mwaka mpya tu wameingia, ndo anakuja hivyo matetemeko, kwa namna ambavyo uovu unatendeka katika dunia hii kwa sasa.
Kama matetemeko.
Kwa sema wakati wasemapo ndo amani. Kwa watumishi wa Mungu wengine wanawapa watu neno la nje ya msimu na majira na nyakati, kuwaambia kuna amani, lakini ukiangalia duniani sauti ya furaha, sauti ya matoazi na vinubi vimekoma.
Amani. Hamna amani. Koma.
Hata wakati wanasema kwamba tumesherekea, wamefanya na wamepiga na fataki, wamepiga na mizinga, lakini kuna wengine wanagubikwa na njaa, wengine hawana pa kulala, wengine wamepoteza wapendwa wao, kama nchi ya Tanzania katika mkoa huu wa Manyara nchini Tanzania wamepoteza maisha yao.
Njaa. Nyama. Manyara.
Tunaona wengine mafuriko, El Nino, Kenya, Uganda, South Africa, Somalia, Marekani.
Tama. Hata Marekani kule California kuna mafuriko.
Kuna mafuriko na bado mafuriko haya yataendelea kushamiri, giza kuu. Na hapo asema ndipo uharibifu pia wajapo kwa ghafla, wakati wanaona amani amani na salama. Wana mtu anapoona amani amani na salama ndo wanaenda kufanya starehe.
Mkate wa nuru kutoka mzee Nuru, watu walikuwa wanakunywa na kula, wengine wanaoa, wakati anaolewa, wakati safina ilikuwa inakamilika kwa nini kujengwa na nuru, gharika likaja, watu wanashangaa sasa.
Wanaolewa. Ndipo sawa sio dhani na wala sawa sio jua. Kwa hiyo tunaendelea kuona hapa, na anasema na wala hawataokolewa wanaoona amani amani. Bali ninyi ndugu hammo gizani, maana hili neno limekuja ili kuwatoa ndugu katika Kristo wasiwemo gizani. Bali ninyi ndugu hammo gizani hata siku ile iwapate kama mwivi, hata siku hiyo ya giza na utusitusi na mawingu, kwa maana siku ya kuu ya hasira yao Kwa Mungu aliyekusudia inakuja. Kwa basi kesheni mkiomba, ndugu katika Kristo, kwa kuwa mstari ule wa Thesalonike wa kwanza 5:5 inasema, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana, sisi si wa usiku wala wa giza. Kwamba wale ambao wamepata neno hili wao ni wa nuru.
Nuru na mchana.
Maana lile neno limekuja kuwaangazia, lile neno limekuja kuwapa kujua kwamba wao hawako katika giza ama hawako katika hali ya kama walioko katika hali ya usiku.
Kuangazia.
Usiku maana ni mateso, usiku ni tabu, usiku ni shida zile ambazo dunia inapitia kwa sasa.
Tia.
Lakini ninyi ndugu, anasema kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa sasa ni wana wa nuru. Maana nuru yang'aa gizani, hili neno linakuja kukupa mwanga. Ili maanake mwizi mwenyewe huaga kwa kawaida anapenda kufanya uvamizi katika hali ya usiku. Usiku. Sasa wengine hawako katika hiyo hali ya usiku ambao ni ndugu katika Kristo, ili na nyinyi mje mvamiwe, mjione kana kwamba mnasema hatuelewi ametupata nini haya. Ampo gizani.
Na ile nuru ambayo anaangazia hataki kutokea, sio ajabu kwenu, mnajua imetoka wapi, hali mafuriko ya matetemeko yatokea wapi, kwa sababu na ile nuru ambayo neno la Mungu naangazia.
Ndio. Tumeshalitangaza kupitia mtandao huu. Tuendelee kuwa tunahitimisha. Basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe kwa kuwa na kiasi. Kwa tusilale wakati huu.
Kesho mambo ya Mungu, soma Biblia, kwenda kupata mafundisho ya Mungu, kwenda kwenye mahubiri, yani ndio kukesha huko kwa ajili ya ile saa ya siku atakuja mwanadamu.
Ndio. Amen.
Amen.
Katika utakaso tukeshe katika hali ya utakatifu kwa nyakati hizi ambazo chache tulizobakiza kuwepo hapa duniani.
Takaso. Takatifu. Mwisho.
Ule mstari wa 7 pia inasemaje? Maana walalao usingizi ulala usiku, pia na walewao ulewa usiku. Kwa tunaona walalao usingizi ulala usiku, pia na walewao ulewa usiku.
Siku.
Kwa watumishi wa Mungu nao wamekuwa wale waliokosa uaminifu, wamelala, kwao ni usiku.
Hawajui kinachoendelea, hawana majibu kwa watu kuambia kama hali inayotokea ni kwa sababu ya hasira ya Mungu au ni wakati wa mwisho.
Ndio.
Kwa hiyo katika kutokujua kwao ni namna ya kuwa wamelala usingizi.
Wamelala. Na wanapokuwa wanalala, tazama maandiko pia yanatuthibitishia kwamba na baada ya kulala na ndipo adui akaja. Baada ya kulala adui akaja. Kwa Mathayo tutaona pia inatupa mfano wa kwamba anasema tazama na wale walinzi, tazama na wale watumishi wa Mungu wakalala. Walipojikuta tu wamelala, ndipo yule adui akaja akapanda magugu.
Yule kaja. Magugu.
Kwa ndo unakuta sasa magonjwa, unakuta shida zinakuwa katika ulimwengu, na baadhi ya watumishi kwa maana wako katika usingizi wa kutokujua neno la msimu na majira tunaoishi. Nikiwa namalizia hapa katika Wathesalonike wa kwanza 5:8 anasema, lakini sisi tulio wa mchana tuwe na kiasi, hali tukijivika kifuani imani, upendo na chapeo yetu iwe tumaini la wokovu. Amen. Kwa hiyo tuwe na kiasi sisi tulio wa mchana, wenye nuru ya neno la msimu na majira, kwamba tunaelezwa tuwe na kiasi.
Mwenye nuru.
Kwa hiyo ndugu msikilizaji, neno la Mungu linasema ni kuwa katika ukiasi
Mambo ya dunia.
katika mambo haya ya dunia. Usiwe uko bize zaidi na biashara, uko bize zaidi na kazi za ofisi, uko bize zaidi na mambo ya dunia. Uwe na kiasi kwa kuhakikisha unayakeshea Mungu zaidi, unayafuatilia ya Mungu zaidi kuliko kuyakeshea ya dunia, wakati dunia iko ukingoni kupita ama kuondolewa.
Yes. Kesha ya dunia.
Na kitabu hichi cha Warumi 13 mstari wa 11 hadi 14 inasema, naam, tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia.
Saa ya kuamka.
Usingizini, kwenye usingizi kutokujua kinachoendelea, usingizi kutokujua yapasa kutenda katika majira.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni wakati kuamka kujua majira nini yapasa kutenda, kwa kukesha na kuomba, kujua nini kinachotokea hichi nyuma yake ni nini, ni kwa ni saa kuamka.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Amen.
Kwa anasema naam, tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana saa ya wokovu wetu, saa ya wokovu wetu huu karibu nasi kuliko tulipokuwa tumeanza kuamini. Kwa hiyo tutambue kwamba saa ya kuamka usingizini imekwisha kuwadia. Na tunaona mstari wa 13 inaelezea usiku umeendelea sana, 12, usiku umeendelea sana, mchana umekaribia, basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru.
12.
Ndiyo.
Usiku umeendelea sana, ni kama usiku wa hali inayotendeka katika dunia, kimbunga imeendelea sana, magonjwa yameendelea sana. Ukiona usiku umeendelea sana, basi najua mchana unakuja. Mchana ni ufalme mbinguni kuja katika hali ya uchana, katika hali ya nuru. Kwa usiku, kuna usiku unaendelea sana, watu wana maafa mbalimbali, kimbunga nini, unajua ni usiku unaendelea sana. Katika usiku unaendelea sana, unajua pale mchana unakuja, ambao ni ufalme mbinguni unakuja kunyakua kanisa lake.
Amina. Ndio maana anasema basi na tuvue matendo sasa ya giza na tuvae silaha za nuru, ambao ni neno la Mungu, ambao ni nuru, inatumulikia au inaangaza kuonyesha wapi ambapo dunia inakwenda, ili wengi tusiangamie kama hao wengine.
Giza. Neno la Mungu. Nuru kazi kwenda. Wow.
Sasa tunamalizia kwa mstari wa 13, 14. Kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu. Kwa watu wa mchana ambao wametambua kwamba dunia itagubikwa na giza kuu na kabila za watu, basi tuenende kwa adabu. Kwa watu wa mchana wana mwenendo mizuri,
Nzuri, nzuri, adabu nzuri,
adabu nzuri, tabia nzuri, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi wala wivu.
nzuri.
Na mstari wa 14 tena anasema bali mvaeni Bwana Yesu Kristo. Huu ni wakati wa
Kuvaa neno lake,
kuvaa neno lake.
Kulila neno lake kwa kusoma neno lake.
Ni wakati wa kumvaa huyu aliye kweli, njia, kweli na uzima.
Kwa kweli.
Huyu ndo wakati wa kumvaa, kwa maana pasipo yeye njia, nasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu hawezi kuja kwa Baba bali kwa njia ya Kristo.
Ndio
Kwa sema bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Kwa hiyo sio wakati wa kuangalia tamaa za mwili.
tazama mwili, mambo ya mwili, matamanio ya mwili ya dunia hii, sio wakati huo. Sasa kuvaa Kristo, kujua, kufunza neno lake, kujua neno lake na kujua majira ambayo tunaendelea sasa hivi. Huko ni kumvaa Kristo, ila akija usije miongoni mwa watu kuaibika.
Ndiyo.
Amen.
Na ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, katika hayo machache miongoni mwa mengi ambayo Mungu ametupa tuyafikishe kwa siku ya leo, tutahitimisha kipindi hichi ama neno hili tulilowajuza ndugu wasikilizaji na watazamaji, tukitokea katika nchi ya Tanzania, tukisema sisi kama watumishi wa Mungu tumepewa neema na kibali, na Mungu
Amen. Sisi kama watumishi wa Mungu, neema kibali. Amen. Nasi
amependezwa nasi kufanya nini?
kuonyesha watu
Kuwalisha kwa maarifa na ufahamu.
na ufahamu,
Kwa tumewekwa kama watumishi kuwalisha kwa neno la maarifa na ufahamu kwa majira na nyakati, kwa mujibu wa kifungu hichi cha Yeremia 3 mstari wa 15.
ufahamu kila nyakati. Yeremia 3:15. Amen.
Yeremia 3 mstari ule wa 15.
5.
Yeremia 3 mstari wa 15 inasema, nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu Kwamba amekupa ndugu msikilizaji, sisi watumishi wa Mungu, waambie tumepewa sisi, mmepewa.
Tumepewa sisi hapa kama cha Mungu tuwalishe wakati majira ili mpate maarifa na ufahamu ili ujue jinsi ya kutenda katika nyakati za mwisho.
Amina.
Amen.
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 Kwa hapo tunaona kwamba nanyi nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na ufahamu. Maana maandiko wanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Naangamia kwa kukosa maarifa.
Kwa hiyo moja kwa moja tambua kwamba Mungu amekupa, ndugu msikilizaji, wachungaji ambao unatuona mahali hapa, na amependezwa nasi ili tuweze kukupa neno ama tukulishe neno la msimu wa majira na nyakati tunazoishi.
Mchungaji. Kati kati.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Asanteni kwa kutusikiliza. Amen.